Yule harusi ilikuwa anaikiwa pete, al-arus, harusi anaikiwa pete katika dole la gumba, alibahamu ni dole la gumba. Wayaqul, na anasema yule ni mwenye kuwekea pete, bismi rabbi, kwa jina la Bwana. Bwana wamuita jina la Bwana, kwa jina la Mungu Bwana au Mungu Baba. Thumma yanquluhu, kisha anaitoa ile pete, akishaiweka katika dole la gumba, amvua, anamvua, anaitoa ila sababati, anaipeleka katika kidole cha shahada, sababa hichi cha shahada, au wengine anaita sabaha, hichi kidole cha shahada. Wayaqul, kisha anasema bismil ibni, kwa jina la Mungu Mwana, kwa jina la Mungu Mwana, kwa sababu wana utatu, wanaamini utatu wao. Thumma yadahu, kisha anamwekea yeye ala ra'si alwusta, katika nini? Ras maana yake ncha, huku juu ya kidole alwusta cha kati. Alwusta ni kidole cha kati. Vijana wanasema kidole cha utovu wa adabu, lakini hakuna kidole cha utovu wa adabu, lakini hichi kidole cha kati ndio alwusta kwa Kiarabu kinaitwa. Akishakiweka hapo juu ya ncha yake, wayaqula, anasema bismi ruhil qudus, kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu. Sawa, kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu. Wa indama yaqul, na wakati anaposema amin, maana akasema wasema kwa Kristo amen, maana yake ndio vile vile amin, amen, maana yake Allahumma stajib, wanakusudia e Mola wetu tuitikie, lakini wakusudia Mungu wao hao wala wataja. Kwa hiyo amin, yadahu fil binsar, anakitoa katika kidole cha kati, anaiweka tena katika fil binsar, kidole cha nne ndio binsar hichi ambacho kinavalishwa pete. Hichi kinaitwa albinsar, hichi cha mwisho kinaitwa alkhinsar. Hivi vidole vyote vina nini? Vina majina yake. Hii ndio lugha ya Kiarabu, ni lugha tajiri sana, si lugha yako wewe, sawa? Ueleweki yani, eh? Hujui yani uzungumze nini. Hatufiki huko sisi, lakini si lugha tajiri. Kiarabu ndio lugha tajiri, hata Kiingereza kiingii Kiarabu. Kiarabu yani kila kitu kina maana yake. Simba tu ana majina zaidi ya 100, na kila hayo majina 100 anasema lina maana yake. Imeeleweka? Asadun, Hafsin, Usama, yote majina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo almuhim katika albinsar, kidole cha nne cha kuvaa pete, hapo ndo anakiweka haithu yastaqiru, hapo ndio ile pete inatulizana. Akishaika hapo inatulizana. Maelezo haya ameeleza Sheikh Al-Albani katika kitabu chake Adabu Zifafi, kitabu maarufu sana hicho. Kabla ya kuoa mashekhe wanahimiza kwanza ukisome hichi kitabu kikubwa, usije kila watu na mimi nataka uje nisomeshe nitakaoa. Ingia darasani, baadhi ya vitabu jisomee mwenyewe. Fa'ala almuslimi, ni juu ya Uislamu, albu'du, kukaa mbali sana, an mushabahati nasara, kujifananisha na manasara, imtithalan, kwa ajili ya kufanyia kazi, liqaulihi alayhi salatu wassalam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa minna, si katika sisi, man tashabbaha bighairina, atakayejifananisha na wale wasiokuwa sisi, maana akajifananisha na Mayahudi na Manasara. Imeleka. Wala tashabbuhu bilyahudi, wala msijifananishe na Mayahudi, wala Nasara, wala msijifananishe na Manasara wa Kristo. Yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ayakataza. Pia katika hadithi nyingine imekuja, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananisha na kaumu fulani katika mavazi, katika mienendo, katika maisha yao, katika maharusi yao na mambo mengineyo, ibada, huyo ni katika wao. Imeeleka Sahih Sunan Tirmidhi, hadithi imepokea Imam Tirmidhi wa Fathul Bari, katika Fathul Bari. Nambari 6 hiyo katika hukumu za kuposa, nimeshamaliza kwa ufupi sana. Nambari 6, aqdu zawaji wa adabuhu, yani aqdu zawaj, kufunga ile ndoa, wa adabuhu, na adabu zake. Nambari 1 kwanza, Katika kufunga ndoa na adabu zake, muwafaqatul wali almuslim, kuwafikia, kuliwafikisha ile jambo ni kuwafikiana na yule wali muislam, yule wali wa yule mtoto lazima aliwafiki ile jambo. Wa huwa al-abu, na ni baba, au al-akhu, au ndugu, kaka au ndugu wa kiume, au al-jaddu, au babu, au al-a'mamu, au maami. Al-a'mam jamu ya nini? Amun. Au bani al-a'mam, au watoto wale ami, yani wale watoto wake. Wa in bu'du, hata kama ataenda mbali, yani huko wakienda, maana utakwenda hivyo huko mpaka kufikia mwisho. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikaha, hakuna ndoa, illa biwaliyin, isipokuwa kwa kupatikana wali. Usijiozeshe, usitafute shekhe msikitini ukasema ndoa wali wake. La, kama wali wake amekataa, hakuna ndoa, isipokuwa kuna mazingira fulani ataelezea. Hadithi imepokea Imam Ahmad wa ghayruhu na wengineo, At-Tirmidhi kadhalika wa Abu Daud. Wa qala aidan, na akasema tena vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote yule, nukihat, aliyeolewa, bighairi idhni waliyiha, pasina na idhni ya walii wake, fanikahuha, basi ndoa yake batilun, ni batili, haifai. Mwanamke yoyote ambaye ameolewa pasina na idhni ya walii wake, ndoa yake ni batili. Fanikahuha batilun, ndoa yake ni batili. Akasema hivyo mara ngapi? Mara ya pili. Anasema, akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in dakhala biha, huyu mwanamume akimwingilia mwanamke huyo, bwana ndoa tayari ishapita bwana, achana nini, wali, kisha akamwingilia, falaha almahru bimastahalla min farjiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falaha almahru, huyu mwanamke ni haki yake, falaha ni ana yeye, ni haki yake, almahru, kupata mahari, itabidi apewe mahari, bima, kwa kile ambacho istahalla, amekihalalisha huyu mwanamme, min farjiha, katika utupu wake yule mwanamke amemuingilia, itabidi ampe mahari yake yote, lakini ndoa ni batil. Fa inistajarru, afwan, fa inishtajarru, yani watakapozozana, fa inishtajarru, watakapozozana, kama imekuja katika ile qaida ya ahli sunna, ma shajara baina sahabati nahnu naskut, ndio hiyo. Kwa hiyo watakapozozana, nani hao? Wale mawali wakazozana, bwana bwana, na la hakuna sababu yoyote, hakuna sababu yoyote ya msingi ya kumkataa yule mwanamume, ana dini yake kila kitu, wakamkataa tu bila sababu yote ya msingi ya kidini. Kisha baadhi ya wale mawali wengine wasema haya, yani kama wanazozana, akakosa wali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fasultanu, yule mtawala, maana yake alhakim, alqadhi, qadhi, waliyu man la waliya lahu, atakuwa ni wali qadhi, yule sultan mtawala, man la waliya lahu, kwa yule ambaye hana wali, yeye ndo atakuwa nini? Ndio wali. Sasa hapo wali amekataa bila sababu ya msingi, na wale mawali wengine wameshindwa kusimamia lile jambo, imeleka, basi ndoa itafungwa inda alqadhi, mbele ya qadhi ataisimamia ndoa hiyo. Hadithi imepokea al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi, anasema faidha rafadha alwaliyu, maelezo, pindi atakapokataa wali. Rafadha maana yake akakataa, alwali ay jahada, akapinga, tazwijaha, kumwozesha binti yake, au ikawa ni kaka kumwozesha dada yake au ndugu yake, biduni sababin shar'iyyin, pasina na sababu ya kisheria ya dini, ikawa ni mambo ya kidunia, pengine huyu ana jichwa kubwa, ana chogo, si ndivyo? Si Mwarabu, mambo kama hayo, ana pesa na vitu kama hivyo, basi turfa'u amruha, jambo lake linanyanyuliwa hilo huyo binti, lilqadhi, kuelekea kwa qadhi.
Atakadhibiwa, yani atapewa, yani kadhi ndo atakaye hili jambo lihukumu, atapewa yeye. Alladhi, kadhi ambaye yuzawijuha, atamwozesha binti huyo, niyabatan, hali ya kuwa ni niaba, an waliyiha, kutokana na walii wake. Imeeleweka? Kwa jambo liko hivyo. Thania, kwa kuchunga muda. Jambo la pili, aliijabu walqabul. Kwa jambo la kwanza lazima wali akubali. Akikataa wali pasina na sababu ya msingi ya kisheria ya kidini, yani wataambiwa na wale mawali wengine nao pia wakakataa nini, hakuna sababu ya kisheria, nani kadhi atafanya nini? Ataozesha. Jambo la pili alijab, yani alijab walqabul. Alqabul ni kukubali, alijabu ni ile kumwambia mtu na kuozesha, ndio alijabu, maana yake kutoa kauli na kuozesha. Uzawijuka mathalan Maryama bint Ali ibn Jum'ah, sawa, na kuozesha Maryam bint Ali ibn Jum'ah, mfano mathalan. Sasa ile ndo alijabu, kumwambia uzawijuka, na kuozesha. Ai maana yake muwafaqatul mar'ati ni kuafikiana mwanamke warajuli na mwanamme, washakubaliana, mwanamme amemkubali yule mwanamke na mwanamke naye amemkubali, ndio namtaka, basi wali hana nini, hana sababu. Fayaqulu alwaliyu, atasema yule wali, niyabatan, hali ya kuwa ni niaba, anil mar'ati, kwa yule mwanamke, zawajtuka, nimekuozesha fulanata, fulani, mathalan Maryam au Aisha au wote tu. Wayaqulu zawj, na atasema yule mwanamme, yani mume. Wayaqulu zawju lahu, na atasema yule mume wa huyo mwanamke, qabiltu, nimekubali, minka, kutoka kwako wewe wali, tazwijaha, kumoa kwake, au nikahaha, au kumoa kwake. Hakuna kazi katika ndoa, ndugu zangu Waislamu, ni alijabu wal qabul bas. Umeeleweka? Na kusudia pale katika kuozesha, hakuna sijui na kuozawe na muoawe, katika kama hujasema hivi ati ndoa haipo tena. Wengine walazimisha sema na muoawe na muoawe. Hii ni shida ya nini? Na kuozawe, nimemuoawe, najua wawe, nitakuwa nawe, maisha wawe. Nini nyinyi wewe mwatia tu shida. Dini hii ikatiwa minyororo na mabangili, ikatiwa tabu, na huko alikuwa dini, ad-dinu yusru, dini ni nyepesi ndugu zangu. Hakuna nikumwambia tu zawajtuka, nimekuozesha fulana au mtu fulani, mwana wa fulani, basi. Na yule akisema qabiltu, nimekubali, tutosha, au qabiltu minka, nimekubali kutoka kwako, tazwija, basi, au qabiltu nikaha, basi khalas, mara moja tu ishapita ndoa. Mara moja ndio wajib. Ama mara ya pili na ya tatu ni sunna katika madhhabi ya Shafi'i ya kurejea, wala si lazima. Lakini madhhabi nyingine wanasema mara moja tu yatosha, haina haja kurejea. Unarejea nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu, jidduhunna hazluhunna wa hazluhunna jidduhunna. Mambo matatu ukifanya kweli ni kweli kweli, na ukifanya mzaha pia ni kweli. Wa dhakara minha, akataja katika hayo nini? Ndoa. Ukimwambia mtu nimekuozesha, akisema nimekubali, basi ishapita khalas. Sasa nyinyi vijana huko mnacheza makera, msije mabao, ukinifunga mimi nakuozesha mwanangu, yeye akisema tu nimekubali, ndio ishapita hiyo, si hivyo? Hakuna masara katika masuala ya ndoa. Sasa ya nini sasa kukariri sijui na kuozawe na kuozeshawe tena? Hapo bado hayo maneno kama hajasema hivyo ati ndoa hakuna. Wengine sijui zawajtuka, uzawijuka, ati useme zote fi'lu madhi, useme na fi'lu mudhari. Yani tabu jamani, kuna nini? Nilikuozesha na kuozesha nini? Mbona unapata shida? Kwa ni alijabu alqabul. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tunkahu thayyibu, haolewi mjane, ndo athayib, manake allati faraqat zawjaha, amefarikiana na mume wake.
Bimautin au talaqin, kwa mauti au kwa talaka, ndio mjane huyo. Haolewi mjane hatta tustaamara, mpaka aombwe ruhusa. Kwa mjane ajimiliki mwenyewe. Mjane hatuangaliwa sana wali. Si maana wali hatakwenda ozesha, atakwenda ozesha, lakini angaliwa nini zaidi yeye, yani ile ndoa kama amemiliki. Wala hatajiozesha, lakini ana nini? Ana malaka, maana kama anajimiliki, ajiendesha, nitaolewa, sawa baba, nitakubali. Lakini tofauti na nini? Bikron, bikira. Bikira huenda wali akafanya qahar, akamuozesha kwa nguvu, iwezekana kwa maslahi fulani, lakini mjane huwezi kufanya qahar ukamuozesha kwa nguvu. Umeeleweka? Naam, tuendelea. Kwa hiyo mjane ndio hivyo, lakini wala tunkahu albikru, wala hatolewa bikira hatta tustaadhana, mpaka aombwe idhini. Idhini lazima, bwana tutakuozesha. Lakini mfano akipinga, rafadat, akikataa, na kuna maslahi fulani, baba aweza kumwozesha kwa nguvu. Wa idhnuha sumut, sawa, na idhini yake as-sumut, yani ile kukaa kimya, as-samtu, kukaa kimya. Bikra akifuatwa, akiambiwa na mzazi wake, bwana tutakuozesha wewe, mara ajichekesha, mara hivi, mara shakula kucha, mara akashachukua kuti la nini lile sijui kuti la mnazi alitafuna, mara kanga, huyo tayari kashakubali. Mimi sijaambiwa, hajasema mbona? Baba wewe, unataka ngumi wewe. Za nini ngumi hizo? Huyo hasemi. Mimi mpaka anaambie hapa. Sema a. Bikira haisharitishi hivyo. Akicheka, akifurahi manake tayari. Lakini vijana wa leo chunga, vijana leo tayari watu wa form 4 washapatana huko. Kimaliza digrii hii itakuja oana. Haya. Sawa. Hapo ndo shida. Sawa. Waweza ukajachekewa lakini kumbe wachekewa, lakini ndani uchekewi. Tayari ana mwenzake tayari asha promise na vijana. Hadithi ambayo Imam Bukhari na Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ayyimu ni mjane huyo, athayyib ahaqqu bi nafsiha, ana haki zaidi katika nafsi yake kujiamulia mjane, min waliha, kuliko wali wake. Wali hawezi kumteza nguvu mjane. Ndio maana vijana wakasema haifai, ni haramu, lakini wasema kwa mitaani, wasema ukicheza na mjane wacheza na mkeo, ukicheza na mjane wacheza na pesazo, maana yake atakula pesa kwa sababu yeye hajali. Ukicheza na mwari wacheza na mkeo, ukicheza na mkeo wa mtu wacheza na rohoyo. Naona tabu kweli hapa. Sawa. Maana yake utapigwa panga, utauliwa. Kwa mjane anajimiliki. Imeleka? Naam. Ana haki zaidi yeye min waliha, kuliko wali wake. Walbikru, na bikra, tustadhanu fi nafsiha, anaomba idhini katika nafsi yake, kutoka katika nafsi yake. Wa idhnuha sumatuha, na idhini yake ni ile kunyamaza kwake, as-samt, kunyamaza. Imeleka? Kwa hiyo kwa haya maneno ya Kiswahili ambayo wayatumia wale watu wanaozesha mawali, maneno ya Kiswahili wanaotumia mawali, kwa pale akaenda kusema yale maneno ya Kiswahili si lazima, lakini akaenda akisema, anamuita mfano Ali ibn Umar ibn Muhammad, labbaik. Si lazima, naona analazimisha labbaik, si lazima labbaik. Akisema naam sawa, ni kuitikia naam, si lazima labbaik. Wala hakuna mkao maalum ati mkao wa kuozeshana. Mkao ni wote tu. Labbaika, haya twende hivyo wanavyotaka, nimeitikia sawa, na kuozesha Mariamu binti Ali ibn Juma, sawa, kwa idhini ya mimi wali wake, au kama itakuwa ni mtu naibu, kwa idhini ya wali wake na kwa ridhaa yake. Ridhaa yeye mwanamke, manake atajua nini? Ridhaa lazima ifanye nini? Ipatikane. Na wala usije pale wewe shekhe ukasema ngoja kwanza tukachukue ridhaa yake.
Ridhaa ya nini tena? Enditiwa piko yule, enditiwa hina yule, andipambwa yule, endilishwa supu ya kuku yule, aende kwenda tafutiwa lile guo lile 100,000, sijui wanaotiana gharama sijui 200,000 ile, akalivaa guo lina chuma mpaka asaidiwe. Haya bwana, bibi harusi atiwe kwenye keri kwanza, kwa lile guo tu la kwa keri, Haya, na kashapelekwa saluni, nywele zishabadilishwa, ilikuwa ni pilipili manga, lakini sasa yateleza nywele, bado tu hajaridhia wewe. Mbona nyinyi mashekhe mna ajabu nyinyi, mwenda chungulia wanawake za watu. Lazima tupate ridhaa yake hapa alfajiri. Kwa hiyo mtu ataenda chungulia kwa. Haya, vipi, kushakubali wewe? Wengine wakataa kwa ule muhma, wasema sijakubali. Haya, ndo waisha haribika. Hapo watu waanze kuulizana, watufanyia vipi, ushatuvua nguo. Si uzembe wenu wenyewe. Ajabu tu. Yaani dini ukaifanya mzito mzito mzito, kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeeleweka? Kwa haina haja kwenda tena, ni kumwozesha na kwa mahari tunakubaliana, na yule atasema nimekubali, basi akisema hiyo tulishatosha. Naam. Hadithi ya Imam Bukhari na Muslim. Kwa kumalizia, wa an Khasaa binti Khidam, imeandika binti Khidam lakini sahihi ni binti Khidam kwa dal. Anna abaha, kwa hakika baba yake, zawajaha, alimuozesha, wa hiya thayyibun, na hali ya kuwa yeye alikuwa ni mjane. Fakarihat, jambo hilo yule mwanamke akalipinga, akalichukia. Wa atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana, mimi kaniozesha babangu, lakini mimi sijakubali hili jambo, nimeichukia, ameniozesha bila ridhaa yangu. Basi faradda nikahahu, yani hivyo, lakini ukirejea katika nusakh faradda nikahaha ndo sahihi, akirejesha ndoa yake, akaivunja Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema hapana ndoa hapa. Hadithi ya Imam Bukhari, wa qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tuzawiju almar'atu almar'ata, hamuozeshi mwanamke mwanamke mwenzake, haifai. Wala tuzawiju almar'atu nafsaha, wala hajiozeshi mwanamke nafsi yake, haitakikani, haram, haifai, yala ndoa haipiti. Fa inna zaniyata, hakika mzinifu, hiya allati, yeye ndiyo ambaye mzinifu, hiya allati, mzinifu yeye ndiyo ambaye tuzawiju nafsaha, yeye ndiyo mwenye kujiozesha nafsi yake. Na haina maana hati ya ruhusu ati mtu ajiozeshe mwanamke mzinifu nafsi yake. Maana yake anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzinifu yeye ndio maana yake ajihalalishia, ikawa anafanya mapenzi na mambo ya haram na tendo la ndoa kinyume ya sheria, huyu ndio mwenye kufanya hivi. Lakini mwanamke Muislam alileleka katika malezi hawezi kufanya hivyo, wala hawezi kujiwezesha yeye nafsi yake mpaka apate walii wake. Kwa jambo liko hivyo. Hadithi imepokea Imam Ibn Majah, na leo tutafikia hapa insha Allah taala. Allahu a'lam bi ahkamihi wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.